Katika siku 10 za maombi kwa mwaka 2019. Tunashukuru sana kwamba tunaweza kuanza mwaka huu kwa maombi. Mungu amefanya miujiza mingi katika miaka iliyopita kadri tulivyomtafuta kwa maombi na kufunga. Roho Mtakatifu amewezesha uamsho, mabadiliko, hisia za uinjilisti zilizojengwa upya na mahusiano yaliyoponywa. Kwa kweli, kwenye maombi ndipo uamsho unapozaliwa. Tunaamini maisha yako na maisha ya wale unawaombea yatabadilika kadri unavyoungana na washiriki wenzako katika kuomba kwa ajili ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu ambaye Baba ameahidi kuwapatia wale wamwombao. Kadri siku zinavyokuwa zikienda, tutashiriki nawe baadhi ya shuhuda za watu. Shuhuda za watu walioshiriki katika siku 10 za maombi kwa mwaka wa jana, yani 2018. Na labda tuanze kidogo na shuhuda tatu ambazo zitatupatia hamasa ya nini kiliendelea. Shuhuda ya kwanza ni kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Howard ambaye yuko katika nchi ya Zimbabwe. Yeye Howard anasema hivi: nimebarikiwa sana pasipo kifani katika siku 10 hizi za maombi. Katika kanisa letu huku Zimbabwe, Bwana amejibu maombi yetu na kuna umoja kanisani. Familia zimeunganika tena na washiriki wapo tayari kumtumikia Bwana. Huyo ni Howard kutoka Zimbabwe. Mtu mwingine ni Glenn ambaye yuko kule Marekani, New York. Yeye anaandika hivi, anasema kanisa limebarikiwa sana. Washiriki wengi wanauliza kama tunaweza kufanya tena. Kila mmoja anazungumzia kuhusu kujisikia karibu na Mungu na kuna hali ya umoja wa pekee sana kati yetu. Huyo ni Glenn kule Marekani, New York. Mtu mwingine ni Derek. Derek yeye yuko katika jamhuri ile ya Afrika Kusini. Derek anasema kupitia maombi wagonjwa waliponywa, wanafamilia waliofarakana waliungana tena, tumaini lilirejeshwa tena katika hali katika vifo vya wapendwa na watu waliotoa upya maisha yao kwa Mungu. Tunamtumikia Mungu aliye hai jamani. Tunasubiri kwa hamu sana kuona kile Mungu alichotuandalia tena katika mwaka huu wa 2019. Jina lake litukuzwe sana. Huyo ni Derek. Hizo ni shuhuda chache tu zilizotokana na maombi ya siku 10 kwa mwaka jana wa 2018. Tafadhali shiriki visa vya namna hiyo ili Mungu aweze kutenda pia katika watu wengine. Unajua, unavyoshiriki visa hivi ndivyo na watu wengine wanapata msaada. Unaweza kutuma visa hivi kupitia anwani zifuatazo. Kwa barua pepe unaweza ukatuma visa hivi kwa stories@ministerialassociation.org. Ama ukatumia mtandao kupitia tovuti ya www.10daysofprayer.org. Hizo ni anwani mbili ambazo zitapokea visa vyako. Sasa tuanze kidogo na maada ya kwa mwaka huu, hizi siku 10 za mwaka huu 2019. Maada kuu inasema hivi: uzoefu wa kina zaidi. Uzoefu wa kina zaidi. Katika siku hizi 10 za maombi mwaka huu wa 2019 tutaangalia namna ya kuwa matajiri wa uzoefu wa Kikristo ulio wa kina zaidi. Washiriki wote wawe ni wale wapya ama ni wale wa zamani au wa muda mrefu, tunahitaji kwa pamoja kukutana na Yesu kila siku na kwa upya. Mfululizo huu unahusisha mafundisho ya maisha halisi, ahadi za Biblia na nukuu za kutia moyo kutoka kwenye vitabu vya Roho ya Unabii ili kuimarisha mahusiano yetu ya kila siku na Kristo. Tunasoma kuhusu waumini wa awali kwamba waumini wa Korinto walihitaji uzoefu wa kina zaidi katika mambo ya Mungu. Hawakufahamu vyema kutazama utukufu wake kulimaanisha nini na kubadilishwa kutoka utukufu hadi utukufu ilikuwa na maana gani. Lakini waliona miale ya kwanza ya mapambazuko ya awali ya utukufu huo.
Tamanio la Paulo kwao lilikuwa kwamba waweze kujazwa na ukamilifu wa Mungu, ikifuatiwa na kumfahamu. Tunayapata hayo. Hiyo nukuu inatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika Kiingereza wanaita Acts of Apostles, aya ya 307 hadi 308. Tunaomba kwamba hiki kitovu cha maombi kitusaidie kujenga uhusiano wa kina na wa kudumu pamoja na Yesu hadi tufikie utimilifu wa adhuhuri ya imani ya Injili iliyo kamili na kuakisi kwa ukamilifu tabia yake ya upendo. Karibu sana. Kumbuka una watu 7 ambao utakuwa ukiwaombea. Tafadhali weka orodha yako vizuri na waanza kuwaombea watu hao. Mungu akubariki sana na karibu sana tunapokuwa tukiendelea masomo haya au na mfululizo wa masomo haya kwa siku hizi 10. Karibu.